Kuna kitu hapa vijana wenzangu wanajifunza. Tunamuona brother Micho hapa. Sasa hivi ni ana accident ameipata 2021, lakini tunamuona mpaka sasa hivi yupo katika kazi yake anaifanya magari, lakini pointi ya msingi ni mtu ambaye amesomea masuala ya uhasibu. Kwa story ambayo tumepiga, inaonekana madereva wana vitu vingi sana vya kuongea.
Sana, wana mambo mengi, wana changamoto nyingi, wana malalamiko mengi. Kwa kweli kupitia hii kamera pia niseme niwaombee, hata kama kuna viongozi wa serikali wanahitaji wawape muda.
Viongozi wa serikali wanahitaji
Wanahitaji wawape muda madereva.
Wawape muda madereva.
Ndio.
Kivipi sasa?
Wape muda wasikilize kero zao, wasikilize changamoto zao, wajue kwa undani zaidi. Yaani wawape muda kama marafiki.
Lakini hivi vitu si ndio vinaanzia kwenye vyama vyenu vya madereva?
Ndio, vinaanzia kwenye vyama sasa.
Huku kwa nini msijipange sasa?
Sisi kujipanga tumejipanga, lakini wakati mwingine hatupewi muda na viongozi wa serikali. Kwa mfano tupate mfano waziri, tupate labda mkuu wa mkoa aje sehemu labda kama vile bandarini, aje asikilize changamoto from beginning, au sio? Nimeona kuna clip moja juzi mkuu wa mkoa Chalamila alikuwa bandarini, lakini hakuwa na watu wengi wa kutoa malalamiko. Sasa kuna watu binafsi wana tabia ya kuzungumza malalamiko kwa ubinafsi wao, sio kwa in public. Sasa tunahitaji wapate muda wakae na madereva ili wajue matatizo yao kwa wote. Kuna madereva IT wanapata changamoto nyingi.
Hapo hapo kwenye IT hapo umezungumzia, na tunaona uzembe mwingine hapo mkubwa ambao unaonekana ni kwenye sehemu hiyo ya IT. Magari mengi sana ya IT tunaona anapata ajali vibaya mno, na sisi wenyewe mpaka tuna usemi wetu kwamba ukitaka kuwahi mkoa kwa masaa machache basi inabidi upande gari la IT. Wewe upo kwenye magari makubwa, uhakika kabisa huenda kwa namna moja ama nyingine kuna experience ya kutosha umeipata. Haya, wewe nimekwambia hapa kuna uzembe unafanyika katika kazi yenu, umejaribu kuwatetea madereva wenzako na wewe mwenyewe umejaribu kujitetea. Kwenye madereva wa IT na ajali ambazo tunaziona, tusiseme kwamba ule ni uzembe?
IT nimeendesha sana miaka mingi sana.
Na umeendesha Tupe experience hapo, zile ajali inakuwaje?
Zile ajali mi nadhani ni kitu kikubwa sana na kitu ambacho cha msingi, hakuna urafiki kati ya askari na dereva.
Hakuna urafiki
kati ya askari na dereva wa IT. Yaani wamekaa kama paka na panya, wanasema hivyo. Unakuta dereva IT anatoka Dar es Salaam amepakia abiria, ni kwa sababu ya riziki. Kwa mfano kwa sisi ambao tumezunguka nchi nyingi, kwa nchi ya Zambia ukipakia abiria unatakiwa ulipe fine kwa cha 300 kama 60,000 ya Tanzania. Ukilipa ile fine na kama saa 24. Kwa hiyo wale abiria wanasafiri kama usafiri wa kawaida. Ukitaka kukojoa, ukitaka sehemu tumepumzika tulale, unapata muda mwingi sana wa kuongea, kutembea na wale abiria. Lakini kwetu sisi unakuta dereva IT anapata pesa ndogo ya mshahara. Anapopata pesa ndogo anataka apate abiria, au sometimes tutoke kwenye abiria, una familia yako Jalema, mama yako anakaa Mbeya, lakini unatakiwa usafirishe, huwezi kumkatia kwenye basi, au unasema ngoja nitembee nao kama familia, usione kama bahati na nini, lakini huruhusiwi kupakia serikali. Na hata sometimes ukipigwa, zamani ilikuwa unaandikiwa faini basi, lakini bado unaomba Mungu. Sasa hivi haipo hata hiyo. Kwa hiyo madereva wanakuwa ni watu wa kukimbia kimbia. Sasa
ile kimbia kimbia yani inasababishwa na nini?
Inasababisha na hiyo kwamba mtu sometimes anapakia abiria anataka mkimbia askari, kwamba da, mimi nataka niende kulala mbele ya Mafinga. Askari labda wa Iringa ni wakali, wakiukamata wanakuweka ndani, au askari wa wapi wakiukamata wanafanya hivi. Kwa hiyo mtu anataka awai asubuhi pakuche ameshafika, anasahau ana usingizi, akinywa usingizi ana nawa maji. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo wengi zinawakuta.
Na ile story unayosikia madereva wa IT labda kuwa na oda kupeleka gari mbili au gari tatu Mbeya, inabidi azipeleke. Hii story ikoje?
Hiyo ni kweli, na hiyo inatokana na mambo yale yale ya mikataba. Kazi za IT ni kazi ambazo watu wengi hawana mikataba. Kwa hiyo ni kazi ambayo unafanya kwa sababu umepata kwa wakati ule. Kwa hiyo ukikosa tena maana yake mpaka wakati mwingine. Kwa hiyo mtu anaona ngoja niende nirudi. Ndio hao tunarudi madereva wasiojitambua. Lakini kungekuwa na mikataba inayomlinda mtu, labda kwa mfano kuna baadhi ya kampuni ambazo ajali hawapati mara kwa mara, si kwa ubaya, kampuni kama Beforward wana utaratibu wao maalum kwamba wanaenda kwa round kwa sababu ya mikataba. Japokuwa na hivyo ni mambo ya maslahi, lakini
kwa hiyo huenda uharaka wa safari ambazo tunaziona, mtu anataka kuwahi sehemu ili kusudi aje kuichukua gari nyingine aipeleke.
Ndio.
Ndio matokeo yake anakuwa Sasa ndo mfano sasa imetokea accident kama ile, ni nani sasa pale anakuwa mwajibikaji zaidi?
Yanakuwa wajibi
Mkataba unakuwa unasemaje?
pale. Sasa angalia cha kushangaza ndugu mwandishi, pale anayewajibika unaweza ukawa wewe, au anaweza akawa amepata total loss mmiliki wa chombo, au inaweza ikawa hasara ya agent wako aliyekupa chombo. Kati ya mambo matatu, lolote linaweza kutokea kulingana, itadepend na situation ulionayo.
Huku kwenye magari makubwa ndo kumenisukuma mimi nikutafute, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo tunapokea kutoka kwa madereva ambao wanaendesha magari makubwa. Kwanza historia yako nilivyoisikia mwanzo ilinisukuma kidogo, kwa sababu wewe ni msomi, japo umesomea masuala ya uhasibu, lakini umeingia kwenye upande wa dereva, na kazi ambayo umeingia kwa magari makubwa tunavyosikia, hatuna uhakika, mimi sijafanya utafiti wote na kujua kwamba most of them ni uneducated. Yani ni kazi ambayo inaonekana kwamba mtu ambaye hana elimu, hana kitu chochote ndo anakimbilia huko, na ukiangalia huenda kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa kweli ama inaweza ikawa sio kweli, kutokana na vimbwanga vingi sana ambavyo vinatokea hususani kwa madereva wa magari makubwa. Wewe peke yako tunakuona upo katika kundi lingine kabisa, una experience ya kutosha ambapo umesafiri na magari makubwa. Hii story tunayoisikia kwamba madereva wengi wa malori ni uneducated, hawana elimu kabisa, hawajitambui, ni la ukweli?
Asante kwa swali zuri Jalema TZ na Tulic Media. Sidhani kwamba kazi ya udereva ni kazi ya uneducated, na sidhani kama kazi ya udereva ni kazi ya mwisho au kazi isiyo na faida. Hapana. Lakini kwa nchi yetu sisi ni kazi iliyosahaulika kulingana na viongozi wa serikali, mabosi wenyewe au matajiri, wamiliki wa makampuni mbalimbali hawajaribu kuwapa fursa madereva wengi kuwasikiliza kero zao na changamoto zao. Kazi nyingi ya udereva bado ina mtu wa kati mpaka leo hii, kati ya dereva na mmiliki wa chombo, kati ya dereva na mmiliki wa kampuni, katikati hapa bado kuna middleman ambaye huyu siku zote huwa tunasema ni virus, ambaye huwa siku zote katika kazi yoyote ile lazima ataharibu. Kwa hiyo matajiri hawapati nafasi ya kukaa na madereva kujua changamoto zao. Kuna changamoto nyingi za kifamilia, changamoto nyingi ambazo sometimes kampuni zao au vyombo vyao vya usafiri vinakutwa na changamoto nyingi kulingana na saikolojia ya dereva, kuanzia huku chini ambapo wao hawajaamua kupa save. Kwa hiyo mimi nadhani dereva na changamoto nyingi zinazomkumba ambazo kama madereva kwa pamoja tunadharaulika kwa sababu hatujui kutengeneza ajenda. Kuzitengeneza ajenda, kuwasilishia watu ambao wanaweza wakatupa sisi sapoti ya kutusikiliza, wanaweza wakatupa sapoti ya kutatua yale matatizo. Ni watu ambao tunaonekana mara kwa mara tunapaza sauti kwa kulalamika. Sasa siku zote huwezi wanakuambia miruzi mingi umpoteza mbwa, au unaongea uongo bwana Turuki? Kwa hiyo tunakuwa tunapiga kelele ambazo hazijengi hoja. Hata mtu ambaye anataka tusaidie haelewi ashike lipi aache lipi. Kwa hiyo nadhani tunatakiwa sisi wenyewe kama madereva tujitambue, tuweze kujua kwamba tunawezaje kujenga hoja ya msingi, kutengeneza zile changamoto kuwa ajenda. Hata unapozipeleka.
Hapo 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 Bwana Micho, lakini nyinyi madereva mna vyama vyenu bila shaka ambavyo vipo vinawasimamia nyinyi kuangalia changamoto ambazo mnakutana nazo na kuzifikisha katika ngazi husika. Kwa kuanza tu kunaonyesha ni kuna picha kubwa sana ambayo ipo ya udhaifu inawezekana baina ya visisi. Sasa hapo ndo utanijibu kwanza kama ni uongozi upo au haupo. Kama hupo bado kunaonekana ni kuna udhaifu mkubwa sana baina yenu nyinyi madereva na uongozi husika, au kama haupo uongozi basi inawezekana ni wakati sahihi ambapo nyinyi mnaweza mkaunda uongozi ambao ulikuwa sahihi ili kusudi kufikisha yale manunguniko yenu ama changamoto zenu ambazo mnazikabili. Tuanzie hapo kwanza kunijibu kwamba uongozi ni upo au haupo, na yani the way tu unavyoongea kunaonekana kuna vitu vingi sana ambavyo vipo.
Ni kweli vyama vya madereva vipo vingi na vipo vyama ambavyo vimesajiliwa na vinatambulika na serikali kwa ajili ya sisi madereva kupeleka changamoto zetu na zikasikika na zikatatuliwa. Kuna vyama kama ITDS, IT Drivers Family na vyama vingi vya madereva vipo.
Hivyo vyama ni vinahusika na madereva magari makubwa.
Yanahusika madereva magari makubwa na madogo. Kwa ujumla madereva tuna vyama ambavyo vinatu consider wote kwa pamoja.
Kwa hiyo sasa ina maana hapo vimegawanyika. Huoni kwamba hii inawezekana nikawa ni moja tatizo nalo ambalo linaweza kama lisifanikishe vile vitu ambavyo nyinyi wenyewe mnavipanga?
Yes, ni kweli hilo mara nyingi linatokea kulingana na mshikamano. Unajua madereva pia mshikamano Wao wenyewe ni hafifu. Kwa mfano, viongozi hawa hawa bado kuna watu ambao wana maono ya zamani ambao wanapaswa wasaidie na damu fresh. Hatuwadharau, yes, damu changa. Hatuwadharau kwa maana kwamba wao labda hawana mawazo mapya na vitu kama hivyo, lakini wao ndo watu wa kutengeneza ajenda kwa ajili ya kuwasaidia madereva. Lakini wanawasaidiaje madereva? Sometimes wanapoambiwa labda kuna mikutano ya labda ya uchaguzi, kuna muda wa kujua katiba ya chama na nini, madereva wengi hawahudhurii. Kwa sababu gani hawahudhurii? Kwa sababu ya kuona kero zao mara nyingi hazitatuliwi. Sasa hazitatuliwi kwa sababu tunarudi kule kule, ajenda hazitengenezwi. Kwa hiyo madereva ni watu ambao wanaonekana ni kazi ya ambayo ni inaonekana hawa watu ambao hawana elimu. Kwa hiyo nadhani kwa mapenzi ya dhati niseme Turuki Media sikutegemea hiki, lakini Turuki Media imefanya kitu kikubwa, labda mmekuja kugusa sehemu ya maisha yangu. Kujua kwamba sisi madereva tuna kero, na nadhani labda kupitia kamera hii tunaweza tukabadilisha maisha pia ya dereva kuwa ni kama kazi nyingine.
Hapa umeongea mna kero, lakini inawezekana hata na sisi wengine ambao tupo nje huku inawezekana tukawa na kero nyingi sana za madereva ambao mnaendesha magari makubwa. Unakubaliana nalo?
Ndio.
Kwa mfano tu, kwa sababu nimekupata wewe ni mhusika ambapo upo, inawezekana ndo maswali yangu yakaenda kujibiwa kwa usahihi kabisa. Tunaona ajali nyingi za kizembe zinapatikana barabarani, hasa nyinyi mnaposafiri na haya magari makubwa. Tukiangalia kwamba madereva nyinyi ambao mnakabidhiwa magari yale wote mnakuwa mna qualification za kutosha mpaka mnakabidhiwa kazi ile. Lakini ajali inapotokea, chanzo tunachokisikia muda mwingine dereva alilala, ama dereva alikunywa mona, ama dereva alikuwa anaendesha mwendo wa spidi kupita kiasi mpaka ikatokea vile. Ili sasa ni sio changamoto ambazo za viongozi tena, ni changamoto zenu nyinyi binafsi mmoja kwa mmoja. Huoni hili ndo linajumuisha ile la kusema kwamba hawa madereva wanaonekana uneducated, hawajitambui?
Ni kweli ndugu mwandishi. Kitu cha kwanza naweza nikasema hivi, nisiseme vibaya serikali, lakini pia kuna madereva ambao hawajitambui. Unajua swala la kuwa na certificate au kuqualify na swala la kujitambua ni mambo mawili tofauti. Unaweza ukaqualify sehemu fulani lakini usiweze kutambua unachoenda kukifanya. Kwa hiyo hiyo ni sababu namba moja. Sababu namba mbili nadhani ni hizi namna ambazo wamiliki wa vyombo wenyewe hawafati vigezo. Hawafati vigezo vya kazi nataka nini. Anaangalia chombo anatakiwa ampe mtu gari aende Kongo, aende Zambia, aende Rwanda. Lakini anaangalia dereva, wewe unamwambia mimi nataka kwa mwezi unilipe kiasi kadhaa. Nataka mileage yangu iwe kiasi kadhaa. Lakini yeye akikalculate, kuna dereva anakuja pale anamwambia mimi nataka mileage shilingi 200,000 mpaka aende Kongo, mpaka aende Zambia. Kwa hiyo mwisho wa siku yule bosi anaona nikimpa 200,000 anaenda na gari yangu inarudi salama, bora nimpe. Lakini kumbuka ile ni first trip, ataenda second trip na third trip. Je, zile zitakuwa salama au ataendelea? Nakumbuka mtu unayempa kwa maslahi madogo, maana yake ni mtu unaye take risk. Anaweza akaamua bebe kitu chochote, atabeba magendo, atakuwa anaenda kwa mwendo aende arudi apate pesa nyingine, kwa sababu ile tayari njiani imekwisha. Kwa wakati mwingine ni wamiliki wa vyombo kujitambua wenyewe kwamba je, wanafuata vigezo vya dereva kuajiriwa ndani ya kampuni na akafuata masharti yote. Mbona kuna kampuni ambazo huwezi kusikia ajali zake? Kampuni nyingi siwezi kuzitaja kwa heshima ya kibiashara, lakini kampuni nyingi ambazo ni nadra sana kusikia ajali imetokea, na kama ikitokea tunasema ndio ile Mungu amepanga. Yes.
Na kwenye kazi hizi hususan hapo umeongelea vitu vingi sana, lakini je, nyinyi wenyewe kwenye makampuni ambayo mnaingia ni kuna mikataba ambayo inatoka?
Mikataba hakuna kwa sababu ya hayo hayo ninayorudi kwenye pointi ya kwanza kwamba wamiliki wa vyombo na wamiliki wa makampuni hawazingatii vigezo vya kuzingatia kazi. Sijui umenielewa hapo mwandishi? Ehe, hawazingatii vigezo kwa sababu vigezo anajua kabisa mimi mtu ambaye namtaka atakayekuwa na uwezo wa kupitia mkataba na kujua haki zake kama dereva, kama mfanyakazi mwingine, ni lazima atakuwa expensive. Anaenda kumchukua dereva ambaye hawezi kuuliza hata nini maana mkataba. Kesho likimpata tatizo Kongo, likimpata nchi ya watu, anarudi kulalamika kwamba madereva tunanyanyaswa. Sio tunanyanyaswa, haukukaa kukubaliana. Hakuna biashara ambayo ina makubaliano. Kwa hiyo nadhani ni swala la wenyewe wamiliki ndo wanaotaka. Kuna wakati ajali nyingine zinatokea kwa sababu wamiliki wenyewe ndo chanzo. Tusiwasingizie madereva, tusiwasingizie serikali. Sasa kwa mfano kama unaona kuna dereva anakuwa anaweza kuendesha gari lakini hajui misingi ya kuendesha gari. Anaamka asubuhi, Hakagui gari yake, hajui nini, labda kuna moja waya ya upepo imetoka. Kwa sababu hajui, anajua mimi udereva ni kuendesha gari. Kapewa gari kwa sababu ana leseni na mwenye chombo. Anaanza kuondoka, kumbe pipe ya upepo labda imetoka. Anakanyaga breki, hamna, utamlaumu serikali, utamlaumu nani? Si mmiliki, hakujua. Lakini mtu aliyejua maana ya udereva atajua kabisa ninapoamka asubuhi natakiwa nizungukie gari, nicheki vigezo vyote vya udereva atafanya. Kwa hiyo nadhani tunapungukiwa hapo.
Huu 2023 hivi sasa na una accident kama hiyo, unaendelea na kazi au umesimama kidogo kwa ajili ya accident hiyo?
Naendelea na kazi.
Kazi unaendelea ya kuendesha?
Ndio. Ndio.
Ndio nyinyi wenyewe jua mnatupa ajali nyinyi.
Hamna.
Kwa sababu haiwezekani ukawa hivi alafu bado tena unafanya kazi na kazi ile ni magari makubwa na unaenda mbali sana.
Ndio.
Experience yako umetembea nchi ngapi?
Nimetembea nchi za Afrika tu au za hadi nje ya Afrika?
Kokote tu, kokote.
Nimetembea nchi nyingi.
Katika hii accident ambayo umeipata, baada ya kupata accident tayari umeshatembea kutoka nje?
Nimeenda.
Wapi?
Nimeenda Kongo, nimeenda Zimbabwe.
Na hivi hivi ulivyo.
Ndio.
Huu mguso wa kulia huu.
Ndio.
Ndio huo ukanyaga mafuta.
Ndio.
Na safari zote tunaenda fresh.
Vizuri kabisa.
Dah, bwana, na story nyingi sana za kupiga na wewe ese.
Minyoo mibaya. Minyoo mibaya.
Minyoki vipi bro?
Tunajua inabidi uvae, ule, ulipe kodi, familia iende.
Kwa nini na wewe ukuwa mmoja wapo ambao wakusikilizia labda mpaka michongo itakayotokea kwa watu ambao kwa kozi ambazo umezisomea ndio uzifanye mpaka hata kama ni minyoo na nini? Mbona kuna watu ambao wanaonekana wanakaza wanasubiri kazi ambazo wamezisomea?
Hapana, nilihisi kwamba sina muda wa kusubiria kwa sababu ya tayari nilichokipata kilikuwa kina uwezo wa kunifanya niwe mbunifu wa namna nyingine ya kuendesha maisha yangu.
Micho, umefanya kazi ambayo wewe mwenyewe hujaitegemea. Tuongee katika maisha yako wewe. Uko comfortable?
Mimi niko comfortable sana na nina furaha zaidi sana.
Imekusaidia nini katika maisha yako mpaka kutoka umeanza mpaka hivi sasa?
Imenisaidia mambo mengi sana, imenisaidia kujua watu, kujua dunia inataka nini, kujua ni namna gani natakiwa uishi na watu ukiwa na afya njema. Kwa hiyo imenijenga kisaikolojia kujua niko wapi nikiwa bado mdogo.
Haijakufundisha roho mbaya?
Hapana, kwa sababu sidhani kama roho mbaya ina tuzo.
Maana kazi yenu mliokuwa nayo nasikia hata bodaboda ukiamua kumpelekea gari unampelekea.
Hapana. Sasa kwa kawaida kwa wanakuambia kwa dereva anayejitambua, ukiwa darasani wanakuambia hata yule paka ukimkuta barabarani inatakiwa usimame avuke. Kwa hiyo tunarudi kule kule, dereva asiyejitambua atahisi ni sawa, lakini hata kile kiumbe kama umeshakiona hutakiwi kukikamata.
Lakini mambo yetu tunakubaliana yapo.
Yapo mengi sana, mengi sana.
Na wewe mwenyewe unayaona. Na kuna baadhi huenda madereva ambao wewe mwenyewe upo nao toka kitambo hicho na unaona anafanya vitu vya kipuzi kama hivi.
Wanafanya vitu vya kipuzi, lakini sasa utawaambia, ukiwaambia anaanza kutajia miaka, mimi nina udereva miaka 60, miaka mingapi nimezunguka sana, sasa utafanyaje? Kwa hiyo tunarudi kule kule. Sometimes kazi ya udereva inaonekana ni kazi ya uneducated people kwa sababu ya wachache wanaolopoka kuliko kujenga hoja. Hao ndio wanaofanya kazi ya udereva inaonekana kazi ya ajabu.
Kwa wewe muono wako, kwa sababu unaonekana una kitu kimoja kikubwa sana. Wewe unafikiria kwanza kwenye vyama hivi ambavyo vimepangwa, kuna muundo gani ambao wewe ulikuwa unahisi labda kama ungeweza kufuatwa ungeenda vizuri na kusikilizwa kero zenu na mambo yakaenda vizuri?
Mimi nadhani kwenye upande wa vyama, kila chama kingehakikisha tu kinatengeneza utaratibu mzuri wa kumlinda dereva. Kuanzia kwamba dereva anatakiwa, dereva gani anapaswa kupewa gari, dereva gani anatakiwa kulipwa shilingi ngapi, yani vyama vijue. Kwa sababu kuna wakati mwingine matatizo yanatokea nje ya Tanzania hii, vyama ndo vinawajibika. Ndani ya vyama watu wanachanga pesa, wanasafirisha mwili wa marehemu labda kutoka nchi amekufa kwa sababu ya changamoto nyingi, mtu anapeleka gari huko anakuwa anavuta masumu ya hewa kali bila protective things na vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Story hizo nimekuwa
umeona, kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo vinakuwa vinaleta changamoto. Kwa hiyo kwa vyama vitengeneze tu mfumo mzuri wa kumlinda dereva kwanza. Je, vitamlindaje? Vinaanzia kwenye hawa maagenti, vitengeneze ushirikiano mzuri na maagenti, watengeneze wao sasa ushirikiano kwamba bwana sisi maagenti tunaombeni. Labda kuna baadhi ya madereva ambao mko nao chini ya makampuni, tunahitaji tujue majina yao ndani ya vyama, tujue. Kwa hiyo hata tatizo linapotokea na elimu mbalimbali zinapotokea inakuwa ni rahisi. Kuna wakati mwingine hawa madereva kwenye usalama barabarani wanakuwa wanataka watoe elimu kwa madereva, lakini wanawakosa, watawapataje? Kwa sababu vyama vikitangaza bwana kuna elimu labda usalama barabarani, madereva wengi wanakuwa yes. Kwa hiyo
Kwa tatizo kubwa nalo tuliliona hapo, ukiangalia kwenye uongozi, ukiacha uongozi hata na madereva nyinyi wenyewe napo ni kuna tatizo hilo lipo.
Ndio lipo kwa
Tunalimaliza vipi?
elimu mbalimbali zinatakiwa zitoke na tupate sauti, tuweze kujenga hoja ambayo mtu tukiweza kusikilizwa jambo dogo, nadhani watu wengi wataweza kurudi kwenye mstari. Kwa mfano tukija kusikilizwa swala la mikataba kwa madereva na maslahi ya madereva, mimi nadhani madereva hakuna kitu utawaambia wakashindwa kufuata.
Mimi nahisi na homework kubwa sana ya kufanya kazi na madereva ili kusudi kusikia vitu vingi sana, kwa sababu muda si rafiki, hatuwezi kuongea vitu vingi, lakini umejaribu kunionyesha picha ni kuna vitu vingi sana ambavyo vimejificha ndani yake. Una familia bro?
Ninayo.
Ipo hapa?
Ndio, naishi nayo.
Watoto wangapi?
Mmoja tu.
Kwa kazi hii
Ya udereva.
Una kitu gani sasa cha kuambia wanafunzi ambao wengi tunaona wanaenda kusomea kozi mbalimbali, lakini at the end of the day wao wanataka kung'ang'ania kazi zile zile ambazo wamesomea, na mwisho wa siku tunaona wamejazana wengi sana mtaani? Una kitu gani Micho?
Say, very sensitive questions. Kitu kikubwa cha kuwaambia ni kwamba wasikalili maisha. Maisha unaweza ukawa huna kitu chochote, ila ukiwa na utimamu na maarifa ukabadilisha maisha yako. Unaweza ukawa huna kiungo ukafanya maisha yako. Unaweza ukawa hujazaliwa kwenye maisha ya kitajiri ukafanya maisha, ukawa una any backup na ukafanya maisha. Ni mindset yako wewe unaiwekaje, kwamba mimi naenda kupambana, naenda kujitafuta. Kuna watu mimi nikiwa mzima nilikuwa naona wao wana maendeleo kuliko mimi, lakini leo mimi nina mguu mbovu, inawezekana nina maendeleo kuliko walio wazima. Kwa kile kinanipa funzo kwamba kuna wakati ukiupata usiutumie vibaya. Uhakikishe una invest, uhakikishe unafanya vitu vya msingi na unahakikisha unaweka hazina ya watu. Maanake unaweza ukafanya mambo yote duniani, lakini kama hujaweka hazina ya watu basi you are nothing. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa naweza nikawaambia vijana.
Wazazi wapo mkoa?
Ndio.
Wapi?
Mbeya.
Mshua yupo na bi mkubwa?
Wote wazima.
Wao wenyewe walikupokeaje kwanza kutokea kule kwenye chuo cha uhasibu mpaka udereva huko?
Ilikuwa surprise kwao sana, na mama yangu mimi hakuwahi penda mimi nifanye kazi ya udereva. Hakuwahi penda, mara nyingi alinisisitiza nisifanye, lakini alikuwa anaona kwamba kila ninapofanya at least na make step. Kila siku ananiona sio mlalamishi, sio omba omba labda wa vitu vidogo vidogo vya maisha, na stand mwenyewe kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ilifika muda, unajua kila kitu una uwezo wa kuprove wrong. Yaani hakuna kazi mbaya. Hata leo mtu akikwambia kazi fulani mbaya, una uwezo wa kuifanya kitofauti na mtu akaona ya kumbe hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo sasa hivi mamangu alisha bless, alishaona ni kazi kama kazi nyingine, ananiombea tu kila siku niwe na afya njema.
Bi mkubwa mpaka sasa hivi anajua una accident na unaendesha gari. Kuna neno gani ambalo alikwambia kwa mara ya kwanza ambapo ushapata accident na nakuona upo kwenye kazi?
Nakuombea.
Nakuombea.
Ndio.
Bwana Micho, mimi nashukuru sana ise. Nashukuru kwa muda mchache ambao nimepata, lakini next time nadhani naweza nikaja tena tukavizungumza hivi vitu kwa sababu vinaonekana kuna vitu vingi sana ambavyo unavyo.
Ni kweli kila mwanadamu na kila mwanaume ana mambo yake, lakini kikubwa ni tunasema kuwa na subra, kukubali wakati, kujikubali we mwenyewe. Kuna wakati usipojikubali unakata tamaa. Kuna mengine ni majaribio, inabidi uyakubali, uyapokee. Ndivyo.
Asante sana Bwana Micho. Asante sana, shukrani. Bwana, nilikopo na brother wangu hapo, brother Micho, kwa dakika chache tu nimepiga naye story kwa sababu niliona kwamba inawezekana tukaimaliza hata siku nzima hapa hapa, kwa sababu anaonekana ana vitu vingi sana kwa namna moja ama nyingine. Wewe kijana mwenzangu mpende hivi sasa, huenda story yake fupi ikakugusa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu sio yeye tu, ni wengi sana tunakutana nao mtaani. Watu wamesoma katika kozi zingine, lakini wanaenda kufanya kazi zingine kabisa ambazo tofauti na vile vitu ambavyo wamevisomea. Lakini kuna wale ambao wanang'ang'ania kwenye kozi zile zile.
Zile ambazo wamezisomea wapate kazi, lakini mwisho wa siku tunawaona wamezagaa mtaani. Lakini leo hii Brother Micho yupo kwenye sinagogi lake na maisha yanaendelea, na mtoto mmoja na kazi yanaendelea. Amepata accident ya mguu, ni mguu wa kulia, lakini yeye mwenyewe anatuambia accelerator na kanyaga kama kawaida. Hempata picha kwanza, wewe ambaye unajiona una hitilafu ya mguu ama ya mkono, unakata tamaa kabisa ya maisha kwamba bwana mimi maisha ndo basi, lakini brother hapa anatuonesha mfano. Yeye ana hitilafu ya mguu, lakini kwenye kazi yupo kama kawaida, na tena ni kazi ambayo yeye mwenyewe hakuitarajia kuifanya, lakini kutokana na maisha yanamuhitaji yeye mwenyewe kwa namna moja ama nyingine, ameamua ajitusu katika magari makubwa. Ana experience ya kutosha kwa sababu ametembelea nchi nyingi sana. Kiu yangu kubwa sikuimaliza, na hisi hii inawezekana ikawa hata episode kwa namna moja ama nyingine, na kazi kubwa sana ya kuwatafuta madereva ambao wanaendesha magari ya transit. Tusikie stori nyingi. Kuna stori humo watu wanabeba sumu wanakufa njiani. Kuna stori nyingi watu wanabwaga makontena makusudi njiani. Kuna stori nyingi sana za madereva ambazo zipo. Kiu yangu kubwa nimeipata hapa kutoka kwa Brother Micho. Next time najua nitawatafuta madereva pale popote mlipo ili kusudi tuweze kupiga stori mbili tatu, kwa sababu inaonekana kuna changamoto nyingi sana ambazo zinawakabili. Vile vile Bwana Micho, ushauri mkubwa aliotoa kwa ngazi husika ya serikali, waangalie sana hivi vyama vya madereva wanaweza kuwasaidia vipi, kwa sababu inavyoonekana changamoto zao wanaziongelea sana, lakini kwa namna moja ama nyingine hakuna kitu chochote cha ziada kinachofanikisha changamoto zao ziondoke, mbali na changamoto kuongezeka tu. Kazi zao hazina mikataba katika makampuni mbalimbali ambapo wao wanapata kazi hizo. Ni swala la muhimu sana la kuliongelea, kwa sababu tukiamini ni mkataba ni usalama kwa mwajiriwa na mwajiri vile vile. Wanapata vitu vingi sana ambavyo vinatokea misukosuko mingi, lakini matokeo yake kampuni zinakuwa zinawaacha, zinawakimbilia mbali. Lakini sisi tulicho claim sisi wanajamii kwamba hawa madereva ni watu ambao hawajielewi, hawajitambui kwa ajali ambazo tunaziona. Huenda labda kuna vitu vingi sana ambavyo wanakutana navyo. Brother Micho leo ametuanzishia mchongo huu na mimi silikubali hili. Nitaliendeleza hivyo hivyo mpaka tuone pale tunapofikia tunafikia wapi, kwa sababu tunaamini hiki ni chombo kinafika mbali na kinaona na watu wengi. Madereva, huu ndo wakati hivi sasa tumeshawafungulia dago hili. Hizo siku za mbele, popote ulipo dereva, unahitaji kupiga story na sisi, basi tutafute, tunaweza kupiga story mbili tatu ili kusudi kujua vitu gani ambavyo vinawakabili nyinyi. Mimi ni Jalema TZ, na ikiwa ni mara ya kwanza unaifungua channel hii, basi usisahau kusubscribe hapo, kwa sababu point ya msingi kusubscribe ni kuzipata info kali kama hii ambayo nimepiga na Brother Micho hapa, ambayo ina influence kwa vijana wote ambao wanahangaika sasa hivi katika harakati za maisha kutusua kwa namna moja ama nyingine. Napatikana kwenye Instagram kama Jalema TZ. Mpaka wakati mwingine tena, asante sana.